Wa West TV.
Chache zilizopita, Injinia Hersi Said kutoka ndani ya klabu ya Yanga alionekana katika ardhi ya DRC Congo, na ilisemekana amekwenda huko kwa ajili ya kutafuta winga matata, winga ambaye atakuja kuchukua winga moja kati ya kushoto na ya kulia katika klabu ya Yanga na kuweza kuisaidia Yanga katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi, huku wao wakiamini ni bora sana na wana haki na wanastahili kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine yoyote ile mikubwa barani Afrika ambayo watashiriki. Na matunda ya Injinia Hersi Said kwenda huko yameonekana bana. Philip Kizumbi huyu ni winga hatari, winga machachari kutoka klabu ya TP Mazembe, ameonekana akiposti picha yake katika mitandao ya kijamii akiwa amevalia jezi ya klabu ya Yanga ya msimu huu. Hivyo safari ya Injinia kuelekea huko 100% inaonekana imezaa matunda, na msimu ujao 2024 2025 tusishangae kumuona Philip Kizumbi ndani ya kikosi cha wananchi kutokana na ubora aliokuwa nao. Lakini wengi wanajiuliza inawezekanaje ubora wa Philip Kizumbi na klabu yake ya TP Mazembe kumwachia. Ukweli ni kwamba lolote kwenye pesa inawezekana. Pesa ambayo Yanga wameimwaga kwa Philip Kizumbi wanaambiwa ni nyingi sana, hivyo walishindwa kuikataa TP Mazembe. Philip mwenyewe alishindwa kuikataa, lakini kubwa zaidi ni kwamba kutakuwa kuna mabadilishano hapa. Kizumbi anapokuja Yanga, wao TP Mazembe wanamchukua huyu bana kutoka Zambia pale, wanamuita Kennedy Musonda, naye atakuwa akielekea katika klabu ya TP Mazembe, na kiasi kingine cha pesa kikiongezwa, Kizumbi anatua ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo chini ya kocha Miguel Gamondi ambao mpaka sasa ni mabingwa wa NBC Premier League. Hii ni mara ya 4 mfululizo, huku akichukua mara mbili chini ya Profesa Nabi, lakini mara moja chini ya Gamondi. Tuandike maoni yako katika sehemu ya comment juu ya hiki ambacho tumekizungumza muda huu.